Niliongea na mwalimu baada ya gemu na niliongea na Chasambi na mwalimu akasema kwamba huyu ni mchezaji mojawapo bora kuliko wachezaji wote Tanzania na atakuja kuwa mchezaji namba 1 Tanzania. Kwa hiyo mimi sitamwacha, na mimi kama mwalimu ni sawasawa na baba yake, taangalia kuangalia nimjenge vipi kisaikolojia ili aweze kuendelea. Na kila mtu anaelewa. Unaona, kitu kinachong'ara ndio kinachotazamwa sana. Na kila mpenzi wanamwangalia Chasambi kwa ajili anavyong'ara sasa hivi. Ni mtoto mdogo, miaka 20. Lakini anavyocheza kila mtu anaona. Yuko mwingine miaka 18 tukagoma, 19. Sasa sisi ndio tunatakiwa kuzilea hizi vipaji. Hakuna Kagoma anacheza mechi za kimataifa. Hakuna timu ya nje kule wanashtuka kuona hawa watoto wametoka wapi. Hawana experience, lakini mwalimu ni hodari akawajaribisha na wanacheza vizuri. Kwa hiyo naomba na wachezaji wengine wa Kitanzania, naomba mfanye bidii muweze mkapata nafasi ya kuchezea na muwe na target. Kama nyinyi kweli mnataka pesa na mnataka mpira, basi muwe tayari kusajiliwa hata bure na Simba na Yanga. Maana wao ndio wataweza kuwapatia soko ya kwenda nje na kuongezea thamani. Kwa hiyo msiwe mnasema bana amepata milioni 20, milioni 30, wewe kasajili bure. Faida ambayo utakuja kupata kwa kuchezea Simba, Yanga, Azam itakuwa ni mara 10 zaidi kuliko unavyofikiria sasa hivi. Utachezea miaka miwili, baada ya miaka miwili ukisha jijenga wenyewe watakwambia bana tunakupa milioni 200, milioni 300, kuliko kuanza kubishana nao kwa ajili ya milioni 20, 30. Naomba acheni hizo fikra ndogo. Nyinyi msiwe tangulize pesa, tangulizeni kipaji chenu na muoneshe kwamba baada ya miaka miwili mimi nastahili kupata milioni 500. Kwa hiyo naomba wachezaji wadogo muwe mnalilia, muwe ndoto zenu ziwe kuja kuchezea timu ya Simba na Yanga. Mkishaingia Simba na Yanga ndio mtachezea timu ya taifa.